So leo wacha tuongelee aina nne ya uchawi, okay? Tuko na uchawi ya kwanza ni uchawi ya kuzaliwa, ya pili ni uchawi ya kujitafutia, ya tatu ni uchawi ya mdomo na ya nne ni uchawi ya kuingizwa. Let us begin. Na uchawi ya kuzaliwa ni uchawi ambayo ina travel from bloodline, imetoka kwa mashosho wako na wewe ikaweza kukuingia. Na uchawi ya kuzaliwa iko categorized into two. Kuna wachawi ambao wanaua na kuna wachawi ambao wanasumbua tu, okay? Two, okay? So wachawi ambao wanaua ni wachawi ambao wanaweza wakafanya mambo yao 1 2 3 na waweze kuhakikisha kwamba mtu amepoteza maisha, akakufa kabisa na akazikwa, okay? Na huyu wa pili ni ile uchawi ya kukimbia usiku. Sijui kama umewahi kuna watu wachawi fulani wanakuja wanasumbua watu usiku, wanarusha vitu kwa mabati, wanagonga mlango, wanatoroka. Mkikutana na wao kwa njia wanaweza funga njia, as in anaweza ako na uwezo wa kugeuka mti, ako na uwezo wa kugeuka kimlima ifunge njia, akusumbue, akukimbize usiku. So hiyo ni aina ingine. So hawa wachawi wanaweza kukusumbua. Okay, for example, umetravel usiku ukaweza kujipata umeshuka stage late, so unaanza mguu kwenda home. Wanaweza wakakusumbua kwa njia, wanaweza wakakutesa mpaka hata uende kulala mahali si kwenyu, mpaka wapoteze njia, usahau, mpaka unashinda umesahau aje njia ya kwenyu, kumbe wao ndio wana block njia. Na hao wachawi wa kuua ni wachawi ambayo imetoka kwa bloodline, but wao uwanga inaua, as in wanaweza fanya anything, okay, kuhakikisha kwamba you have failed na umekufa. Hao ndio wale wachawi hatari sana ambao tuko nao. Na wachawi wa kuzaliwa pia ama ya kutravel from bloodline pia kuna hii ya macho, kuna hii uchawi ya kutupa na macho, okay? Uchawi ya kutupa na macho pia inaua, inaua watoto, hata inaweza kuua mtu mzima. Venye uko hivi, trust me, mtu anaweza akakutupia mawe ndani ya mwili yako na ikuhangaishe. Madaktari waoni ugonjwa, waoni chochote, lakini kuna wale watu ambao wamechaguliwa ambao wako na uwezo wa kuitoa. So hiyo ni aina ya uchawi ambayo tuko nayo ya kuzaliwa. Uchawi ya kutafuta ni ile uchawi ambayo ni wewe mwenyewe venye uko hivi, okay? Unaonea ndugu yako wivu ama unaonea jirani yako wivu, unajitoa moja kwa moja, unaenda mpaka kwa mganga. Ukishaenda kwa mganga, unamwambia mganga, nataka unifanyie hivi na hivi kuhusu brother yangu. Ama unatoka unaenda kwa mganga, unaenda kutengeneza mambo yako ya kazi, ili ukienda kufanya ku apply kazi, wengine wakose, wewe upate. Hiyo ni aina nyingine ya uchawi. So hiyo si uchawi ya bloodline, ni uchawi ambayo mtu unajipata tu nayo huku mtaani, huku town, unapata kuna mtu ameandika poster hapo kwamba mganga kutokea Tanganyika, alafu unaenda huko polepole. Hiyo uchawi wange na kuintroduce, okay? Ukishaifanya once, okay, unaweza enda ufanye once upate kazi. Ya pili inakuja na kuintroduce to another level. Unaweza ukaona onea mtu wivu na uende kwa huyo mchawi uroge huyo mtu ili mambo yamepanga kazi yako nayo isiende through, nyumba ambayo anajenga isiende through. Kesho kesho ita graduate na itaenda na utajipata umeua pia, okay? After huyu mtu ameomba na vitu zikaenda through, unaweza jipata umeambia mganga sasa huyu mtu ameshindikana, unaweza ukamuua. So hiyo ni uchawi ya kujitafutia, umeenda mwenyewe kwa mganga kutafuta. Aina nyingine ya uchawi ni uchawi ya kuingizwa. Uchawi ya kuingizwa ni ile yenye one unaweza kapatwa like mambo kama Freemason. Freemason ni cultic group ambayo uwanga mtu uwezi toka hivi uende uingie, okay? Wao ndio wanatafuta members wenye wanaingia, so they invite you, wanakutafuta alafu wanakuinvite. Pia kuna aina nyingine za uchawi nyingi around Africa and the world ambayo ina resemble Freemason. Ni aina ya uchawi yenye iko kwa societies na wao ndio wana introduce mtu kwa hiyo uchawi, not mtu kujipeleka kwa hiyo uchawi, okay? Wanakumonitor, wanaona unaweza linda siri, wanakumonitor, wanaona kuna venye unaweza kaa productive kwa aina hiyo yao ya uchawi, because kuna wachawi wengine ambao wanakaa kama community, they work together, okay? So wana invite, wakiona wako na upungufu mahali, they can invite you pole pole, wakufanyia mazingaumbwe mpaka wahakikishe umekaa member wao. So ni uchawi ya kukaa invited. Hiyo ya kukaa invited pia kuna kuua na kuna masacrifice za ajabu ajabu. Sio Illuminati peke yake inatoa sacrifice, mpaka wachawi wangu wanatoa sacrifice, okay? And many more. Uchawi ingine ni uchawi ya mdomo. Uchawi ya mdomo ni uchawi ambayo iko kwa kila mtu because Biblia inasema kwamba ulimi imepatiwa nguvu, okay? Ulimi imepatiwa nguvu. Venye kwa hivyo ulimi yako iko na nguvu. So wakati unaona mwenzako ana progress, mwenzako anaendelea vizuri, na uweze kutamka kwamba ni heri hiyo kazi yake ianguke ama tuone utafikia wapi. Alafu iende hiyo ulimi yako iweze kupata nguvu, kesho upate like huyo jamaa chenye alikuwa anafanya imeanguka because of what you said. Inamaanisha mdomo yako imetumika as a weapon, kama uchawi kwa mtu. Okay? Kama uchawi kwa mtu. Kuna watu hawajuangi kwamba kulinda mdomo ni kitu muhimu sana. Ni heri yani usitumie mdomo yako kucurse, because hiyo curse hiyo ni uchawi. Okay? So we must always learn to spread goodness with our mouth, sio kuspread negativity na destruction kwenda kwa wengine. Kuna mama fulani ambaye alitumia ulimi yake yeye mwenyewe kumaliza mtoto wake. Okay? One day ameamuka, ameosha shuka yake, ameanika nje, akaamuka asubuhi akapata haiko, akapata mtoto wake ameshaenda shule, kulikuwa na mvua mvua kidogo, na akagombanisha majirani, akamwambia mwenye amechukua shuka yangu hapa lazima akufe.
ataenda mahali, lazima akufe leo leo hii, na akasema isifike saa 6 kama huyo mtu hajakufa. All of a sudden venye ilifika saa 7 saa 8 hapo akastukia principal wake amekuja na gari mpaka nje ya plot alikuwa anaishi, okay, because huyo mama simu yake ilikuwa inaingia. So principal kukuja hapo akamwambia mama, tuko na bad news kwamba imeshika mtoto wako, mtoto wako alianguka tu na akaweza kufa pale shuleni, okay. Mtoto wako kufa shuleni, ndio huyu tumemleta ili tuone vile tunamchukua mochari because tumekupigia na simu yako haingii. So huyo mama kuangalia akapata huyo mtoto wake amefunika na shuka ambaye ilikuwa yake, na yeye ndiye alitamka vizuri na ulimi yake akasema kwamba isifike saa 6 kama amechukua shuka yangu hajakufa. Kumbe ni mtoto wake aliona mvua iko asubuhi baridi, akachukua shuka akaenda nayo shule. So ulimi iko na nguvu, okay? Lakini siku ya leo I want to assure you that the Bible says from the book of Numbers 23:23 that no enchantment or witchcraft shall come to Israel because Israel is blessed. Now wewe wenye uko hivi, wachawi wote hawana nguvu dhidi yako, okay? Wote kabisa hawana nguvu dhidi yako because you are blessed, okay? So mtu yeyote ambaye anakuroga, mtu yeyote ambaye anakupangia mabaya, mtu yeyote ambaye anafanya nini kukuhusu, usiwahi ogopa kuhusu mchawi yoyote. Awe ni wachawi wa kuungana, awe ni wachawi wa macho, awe ni wachawi wa kusumbua tu kwa kijiji, ana nguvu dhidi yako because the power of God is greater than the power ambayo wako nayo. So that person who is in us, our Lord Jesus Christ, is more powerful than any witchcraft, okay? So wachawi wa kuzaliwa, kuna ku repent na kuna kutafuta Yesu Kristo, na anaweza akaondoa aina yote ya uchawi. Anaweza akaondoa hata kama ni ya kuzaliwa. Uchawi yenye ni ngumu kutoka kabisa ni uchawi ya kuzaliwa because inakuanga so powerful, inakuanga in the blood. It needs a lot of prayers, it needs a lot of deliverance. Kuna mtu ambaye amejipata kwa familia ambayo ilikuwa walikuwa wachawi lakini hakuwahi jua, okay? Unaweza pata mtu, most of the people hawajuangi familia yao ni wachawi mpaka wafike age fulani ndio wanaanza kurealize kuna venye body yao imeanza kureact, kuna venye body yao imeanza kuingia na uchawi. Unaweza jipata umetoka usiku mbio, unakimbia usiku, kumbe ni hiyo uchawi inakuita, eh? So kwa mtu yeyote ambaye amejipata kwa familia ya kichawi, amepata kwa familia ambao wanafanya mazingaubwe 1 2 3, we still have God, you can still come out firmly and stand na umeweze kumchagua Yesu kwa msalaba, na uchawi yote itaweza kutoka and you will start a new beginning, you will start a new journey. So anyone mwenye ameingiwa na uchawi ya town, umekuja town kazi imekataa, ukaona mganga ameandika kwa posta kwamba huyu ni mganga kutoka Ukambani, ukasema acha nijaribu kazi hapa Bahati, na akaenda akakufanyia uganguzi uchawi 1 2 3, ukaweza kupata kazi. Tena roho yako inaendelea kuongelesha, rudi kwa huyo mganga aharibie jirani yako kazi, ama afanyie jirani yako kibaya, because inaanzianga hivyo polepole, inaanza kugraduate. I can still tell you that God is there, God is here with us, you can still come out and God can change you. Kama hii video imeweza kufurahisha, unaweza ukanipa like hapo chini, unipe comment pamoja na subscription, and I will be very very thankful. Now till the next time, JackBlue Africa.